Sikika Dar es Salaam mzima, Bukoba ni aje, Iringa vipi, Moshi, Arusha, Mwanza, Musoma, Tanga, Kampala, UG ni aje, ni aje kipande chenu huko, ni Planet Bongo and you. Of course, tulikwambia kwamba heshima ya Bongo Flava leo tunakuwa na EMA the Boy.
Ima the boy, yeah.
Ima the Boy. Mkubwa, karibu sana kupitia Planet Bongo. Hey, inaruhusiwa, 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 inaruhusiwa. Ehe.
Nikikusikia fresh kabisa.
Bana vipi? Tuko vizuri mkubwa wangu? Ulifunga huko Rezma?
Ah, mimi sijafunga.
Watu wanafutulishwa kitimoto.
Mimi mtu fulani tu.
Mambo dunia imeharibika. Bana, ili mkubwa wangu biti ulishindilia kweli kweli. Ni wakati umefika hapa nilikuuliza nitajie ngoma zako tano bora ambazo umewahi kuziproduce. Inawezekana zote ni noma. Kila mmoja anakubaliana na hilo.
Umempa listi tano tu.
Ehe, ila zile tano ambazo wewe binafsi Kaga unasema kwamba yo, huu ndo Ima the Boy.
Hapa nilifanya kazi.
Yaani hii hapa nilituliza akili, hapa nilifanya hiki, nilifanya hiki. Ikikupendeza unaweza ukashare na Watanzania pia wakasikia listi yako saa hii hapa.
Okay.
Track ya kwanza ambayo wewe unaiaminia ulifanya kweli, yani noma big time.
Nafikiri ni nyimbo ya kwanza kwangu mimi kunifanya kuwa Ima the Boy.
Ipi?
Ipi hiyo?
Nyimbo ya Rachel, Upepo.
Rachel. Upepo.
Ah, upepo wangu wa kupuliza wewe.
Yeah, ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Ile ndo ngoma yako ya kwanza?
Yeah, ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Eh bana, how was it?
I see.
How was it at that time kuitengeneza?
Kwanza nilikuwa mgeni, nilikuwa mdogo, ilikuwa 2011, 2012.
11.
Nilikuwa ndo nimetoka chuo.
Okay.
So ilikuwa ndo mara ya kwanza kusikia production yangu niliyofanya inapigwa kwenye radio. Na nakumbuka siku nasikia nilikuwa kwenye kituo cha daladala.
Okay.
Yaani inapigwa natoka kumsindikiza mtu, nikatamani wale abiria ambao wako pale kwenye niwaambie huyo mimi huyo. Unajua, yani kama mimi ndo nimefanya kwa sababu ndio mara ya kwanza, alafu
Produce
Bana.
nilikuwa mdogo. Yeah.
Okay, na ya pili?
Na ya pili
Ya pili
Bize.
ni nyimbo kwangu, ni nyimbo bora ya muda wote kwangu zaidi,
I say noma.
kwako wewe ndio.
Okay.
kwa mtu ambaye napenda anacho.
Mlilinki vipi na Ibra Nation?
Ibra alikuwa anakuja mara nyingi, alikuwa anamfuata Tud Thomas.
Tuli.
Pale THT.
Yeah. Kwa hiyo tukakutana pale na mimi nikawa nafanya production, anapiga gitaa na nini na nini, ndio tukafahamiana tukafanya hizo.
Taarifa ya Ibra Nation kuwa ameokoka sasa hivi hataki kujihusisha na miziki ya kidunia umeipata bila shaka. Na take yako ni ipi kwa kijana ambaye unamfahamu vizuri, unaujua uwezo wake alivyonoma, na kusema kwamba anaamini kwenye muziki sasa hivi muziki umejawa na mambo
Juu juu.
Ushetani mwingi.
ushetani mwingi, hataki kujihusisha nao tena kabisa. Take yako ilikuwa ni ipi?
Kubadilisha mziki, aina ya mziki unaofanya sio issue. Kwa sababu hata wote alikuwa anaimba, Walter Chilambo alikuwa anaimba Bongo Flava, lakini ameona huku kuna mfaa zaidi, lakini kwa upande wake yeye kama anaona huku ni pabaya zaidi, kule ni bora.
A secular. It's okay.
Kila mtu ana
Okay.
Naelewa, nakuelewa.
unamuelewa ni Ibra Mnyamwezi Msela, yani ukimuona unamuona, lakini ni Msela fulani ila Mnyamwezi pia.
Ya tatu?
Wimbo wa tatu Barnaba wa Halde.
Ipi hiyo?
Waharade. Hivi ile mashine ulipiga wewe mkubwa wa kazi?
Kwa sababu nilipiga muziki fulani tofauti kidogo.
Bana,
Mapenzi shida. Ai, senoma.
Ulikuwa ni muziki fulani hivi tofauti, kwa hiyo nao pia ni sehemu ya kusema okay, kumbe hii pia nilifanya mimi. Yani unajua unakaa unasema ni mimi kumbe.
Alright. Ai, senoma.
Ni Barnaba ndo alikucheki.
Kwa hiyo nikamwambia niko na instrument ila ni muziki tofauti. Akapita studio ndo aka
Bana, by the way, unajua Ima the Boy ndo moja ya maproducer wangu bora when it comes kwenye kufanya finishing za ngoma.
For real.
Nimekuwa nikisema hiyo mara kadhaa hapa kupitia Planet Bongo, sio kaonekana labda kwa sababu umekuja. Nimekuwa nikisema hivyo. Na wakati tumekutana kupitia FNL siku ile umekuja, nilikwambia lile finishing ulilofanya kwenye ngoma ya Alinipishe ile mai, mkubwa ulimaliza.
FNL.
Ay. So same apply kwenye ngoma ya Wahalade.
Wahalale.
Kuna finishing moja Lilifanywa huku mwishoni, ikiwapendeza ndugu zangu, hiki chakula cha muziki huu tukisikilize pamoja, kama mtakuwa mpo tayari kushiba. Hii hapa hii finishing yako mkubwa wangu. Huu muziki una hela nyingi sana, utatueleza vizuri kwa nini hawajakupa hela.
Dito Moyo Sukuma Damu.
Ipi? Ah.
Sukuma damu si mwingine.
Yeah.
Noma.
Okay, ilikuwa noma sana ile ngoma. Na ya tano tumalize kabisa.
Wimbo wa tano Wasikudanganye ya nani?
Wasikudanganye ya TC, my favorite, my all time favorite song kusema kweli.
Ya Nandy ile.
Ile ngoma
Yep.
ilikuwaje?
Kwa sababu wimbo ulikuwa ni aliandika Marioo.
Ah.
Ile verse ya, yani wimbo ule aliandika Marioo na verse ya pili alishiriki Atan Africa, alishiriki kwa
Tena.
Oh.
sehemu, lakini mwenye idea alikuja ni Marioo ambaye aliongea na Nandy akasema atampa wimbo. Kwa hiyo wakaja wakanichukua tukaenda wote THT tukafanya. Alikuwa Marioo ana verse moja.
All right.
Yep, kwa hiyo tukafanya ile verse ya kwanza na chorus, then verse ya pili akaandika Atan.
Okay.
Lakini idea ilitoka kwa Marioo. Ndio maana unaona hata maandishi yalivyokaa hayajakaa
Kwa Marioo. Kiwanamke.
Kiweka kiume.
kiwanawake.
Ilishindikana vipi kuibadilisha na kuwa ya kike au maandishi verses zilikuwa zikai kwenye beat?
No, nafikiri Nandy alikuwa excited kwa namna ile melody na yeye alivyokuwa anatamani kuwa na nyimbo kali na kutoka. Kwa sababu Marioo alikuwa mwandishi mzuri na bado ni mwandishi mzuri, ingawa saizi ana aina muziki tofauti na haandiki sana kama alivyokuwa anaandika, lakini mwanzoni wakati anaanza alikuwa anaandika, kwa
Okay. Zamani.
Sana.
sababu hata na Bembea ya Dito ameandika Marioo.
Ya Dito Marioo.
Bado nabembea.
Yes.
Sipo juu siko chini, niko hewani. Afu kweli anakuja badi kweli.
Sasa nini
Sikuwahi kujua hiyo.
kilipelekea, maana kwa story ambazo nimezisikia wakati nakufuatilia vizuri, tukija hapa tuweke kila kitu clear. Nini kilipelekea wewe ukamkataa Marioo? Maana nasikia wewe ni miongoni mwa watu ambao haukumruhusu kirahisi sana Marioo kuingia THT.
No, sikuwa nimemkataa kwa sababu Marioo ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa sehemu moja. Yaani hatuna umbali.
All right.
Mimi nilikuwa nakaa Africana, yeye anakaa Skanska. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natoka naye THT, narudi mpaka nyumbani. Usafiri unampeleka, mimi unaniacha nyumbani, yeye anampeleka kwake. Kwa hiyo sikumkataa, ila ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaanza kumuona kwa aina ya muziki alikuwa anafanya Marioo na THT angechelewa.
Ila kilikuwa nini? Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye namna ya upendo, sio kusema tumemkataa kwa aina yake ya muziki, ni kwa kumuona yeye anaweza kusimama yeye kama yeye bila kuhitaji backup nyingine, kwa sababu ana muziki wake ambao ana nafasi yake, na ndio kilichotokea. Kwa sababu sisi tulimpambania na Dito akaingia kwenye wimbo wa Nchi Yangu.
Okay. Nchi yangu.
Yeye alikuwa hajatoka, hana nyimbo, na sisi tulisimama na nakumbuka Mariam Ruge akauliza huyu nani?
Okay.
Tukamwambia huyu anaitwa Marioo. Ah, hapana mtu na tukakataa na Dito. Kama yeye atakuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kumuona yeye kama yeye, na ndio kilichotokea kwake. Kwa hiyo mimi pia nafurahi kumuona pale.
Na yeye alifeel hiyo kwamba mabrother hawajaongea
Yep. Kabisa.
Wanakataa kwa sababu?
kwa ubaya.
Kabisa, kabisa.
Ah.
Na hadi sasa hivi mnazungumza?
Marioo sijawasiliana naye muda mrefu, lakini na imani yeye na Dito wanaongea zaidi.
Kwa upande wako wewe ulikuwa ni kaka wa aina gani kwake kiasi kwamba inawezekana sasa hivi hadi sasa hivi hamzungumzi, kwa sababu kijana kajipata ako na pesa mingi sasa hivi wanakula kina Paula, kina Makajala, kwa sababu ndo familia yake sasa hivi, mtoto wake ule Febi naye mara moja moja anaokota.
All right. Si ndio?
Mkubwa upo, ulichonga barabara.
Na ulikuwepo wakati yeye anakuwa na uliona kwamba
Yeah.
For sure.
anaweza ukampa nafasi.
Yeah, ni kweli, lakini mimi naamini tenda wema nenda zako.
Hapana.
Okay.
Mimi kwangu mimi binafsi, kwangu mimi.
Hiyo ni kwako wewe.
Alafu sikuwa nahitaji kuona atanilipa nini. Sinanielewa.
Nakuelewa.
Ingawa mimi ni binadamu pia, kuna muda unaweza kuhisi mbona kama Marioo kama anioni. No. Yaani ile ni sehemu ya yeye na yeye kwamba nafurahi kuona tulikuwa tunawaza hivi tulivyotaka hawe na amekuwa. Si umeelewa? Kwa swala la yeye kukumbuka hizo moments, labda tulikuwa tunaenda wote nyumbani, sijui unajua zile ananicheki anakuja hadi nyumbani kwangu hizo na nini na nini. Hivyo ni vitu vya kawaida. Swala la mtu kukumbuka baada ya mafanikio ni la mtu binafsi.
Kwani kwenye listi ya wasanii wote ambao umefanya nao kazi hadi sasa hivi, kwa maana ya Nandy, Maua Sama, Marioo, kina Lameki, kina Diamond, kina Barnaba, kina Mwasiti, kina wote ambao umefanya nao kazi hadi sasa hivi, ni yupi ambaye unazungumza naye
Dito.
pekee?
Mara nyingi ni Dito.
Wengine wote kina Nandy,
No.
Maua Sama
Mara chache sana. Sana.
na hizo ngoma ambazo umefanya nao ni big song kwao. Ukimwongelea mtu kama Nandy unaongelea Subaraheli, yuko na Aslay. Hit song, wasikudanganye.
Wasikudanganye.
Na wengi wao uliowataja hapa ngoma zao za mwanzo mwanzo zile ndo ulihusika. Kwa maana yake kwenye historia ya maisha yao kivyovyote vile hawawezi kukukwepa. Wewe unafaidika nini kwenye kile ambacho ulikifanya? Achilia mbali ya mambo ya tenda wema nenda zako. Siku hizi ukitenda wema hutaki kuondoka vile, subiria fadhila zako. Ehe.
Ndio.
Wewe zile project ambazo ulizifanya kwao zinawapa hela hadi sasa hivi.
Yeah.
Tunasikia watu wanauza mangoma huko, wanapata mahela, wanauza sijui catalog zao, wanapiga mahela.
Ndio.
Wewe unafaidika vipi kwenye project hizo ambazo uli create mwanzo kabisa wa maisha yao na ndo zimewapa hela nyingi?
Kwanza mfumo ambao tulikuwa tunatumia zamani ulikuwa tofauti kidogo. Yeah, alikuwa ni mtu mmoja anasema kafanye, nyie mtafanya, then nyie mtamalizana na yeye. Si umeelewa? So hazikuwepo kwenye mfumo mzuri wa kusema mimi nitapata hiki baada ya ngoma kutoka. Si umeelewa? Kwa siwezi kumlaumu mtu. Lakini saizi vitu vimekuwa tofauti kidogo. Kuna system nzuri ya kuweza kufuatilia vitu vyako, unapata nini, akimiliki yako. Kwa hiyo hakuna nilichokipata.
Kwa maana ya alikuwa anasema, alikuwa anatoa go ahead ya kwamba wakarekodi afu utamalizana naye alikuwa
Yani nikisema hivyo maana yake tulikuwa THT au uliwataja walikuwa wako chini ya Ruge.
ndio.
Na mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Ruge.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
So yule ni bosi wangu. Akisema huyu aje rekodi, huwezi kuuliza inakuwaje hapo kwanza.
Inakuwaje?
So unajua kwa mimi na Ruge tulikuwa tuna namna yetu tunavyoishi.
Ambayo wewe ilikuwa inakunufaisha kwa kipindi hicho.
Yani kwamba hata kama na rekodi hanilipi chochote, lakini mimi najua wapi nafaidika kwa kipindi kile.
Okay.
Si umeelewa? Amba
Ambazo hizo ngoma hadi sasa hivi ziko chini ya THT au ni ziko chini ya wasanii wao?
no, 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 no. Baada ya marehemu Ruge kufariki, THT na uongozi uliamua kila mtu apewe akaunti yake.
Kila mtu amiliki mwenyewe.
Amiliki mwenyewe ili silete mzozo, kwa sababu unajua hizi
Afanye mambo yake.
Yeah.
vitu ni hela sasa hivi.
Sawa, sawa.
Unaona hata mimi mnaponiuliza swali hilo, najua huko waliopo ambao wanajua wamefanya kazi na mimi na hakuna chochote nilichokipata tangia tumefanya, watawaza. Kwa sababu watu wanaishi, itaendelea kuishi hata kama mimi nitakufa, wanasikiliza.
Na watu wanasikiliza.
Yani hata kama utapata 5,000 leo, ujue miaka 20 sio 5,000 tena hiyo. Sijui umeelewa.
Kuna kama 700,000 hapo.
Kwa hiyo kwa hiyo sio kwamba sifuatilii au sijui nini natakiwa kufanya. Najaribu kutengeneza namna nzuri ya kila mmoja akae ajiulize. Mimi sio mtu wa kupigizana kelele, sipendi.
Hivi brother, unajua kama hicho unachokifanya kinakuumiza wewe kuliko wao? Kwa sababu wao wanapata hela.
Na sawa.
Wao wameshachukua kila kitu ambacho wanahisi
Sawa. Sawa.
Wewe umeamua njia
Sawa.
kinafanya, lakini wewe unatafuta njia ambayo kwa kifupi haipo.
gani ambayo unataka uifanye?
Yaani hiyo maana yake ni umekubali kudhulumiwa, which na wewe tayari unakosa.
No.
Yaani umekubali kudhulumiwa.
No. No. Sijakubali kudhulumiwa.
Unafanyaje sasa?
Nikisema nafuatilia maana yake wapo watu ambao wako na mimi. Umeelewa? Hatua kwa hatua. Lazima hivi vitu lazima uende kurudi kwa uliyefanya naye. Sawa? Umpelekee anaita split sheet.
Split sheet.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa msanii mmoja mmoja. Mimi nikipiga hesabu zangu na nyimbo zaidi ya 100 au 80 kwenda juu. Si umeelewa?
Okay.
Maana yake siwezi kupeleka karatasi ya Nandy tu akishakuwa amesign. Kama Ommy Dimpoz hajasign, siwezi kupeleka moja moja. Si umeelewa? Ndio maana nasema niko nafuatilia kwa utaratibu tu.
Okay.
Unaelewa? Maana yake itakapofika nimemalizana nao, mimi sipigizana nao kelele. Ile spreadsheet, yep.
Unachukua maokoto yako.
So far umefikia wapi katika huo mchakato wa hizo ngoma 100? Umeshafikia wapi kwenye huo mchakato?
Bado wasanii nimewachia hizo spreadsheet kwa ajili, kwa sababu kuna sehemu zao za kujaza kutokana na asilimia za ule mkataba unavyosema pale.
Okay. Okay.
Sijui umeelewa.
Okay.
Yep.
Umeshapa wasanii wangapi? Nandy shampa?
Nandy nimeshamtumia lakini hajarespond kwa chochote.
Haja respond, lakini umeshamtumia. Simba la Masimba Dangote hajui.
No. Hiyo sina nyimbo ambayo mimi naweza kudai kwake kama sasa hiyo iko kwenye upande wa Wewe nafanya kazi na wewe.
Haujamtumia.
Sijui umeelewa, kuna kitu ambacho mimi naweza kukusaidia, si kama nahitaji unilipe. Na nikiongelea Tudi, Tudi ni brother kwangu ambaye mimi nimemkuta na mpaka kuwa Emma the Boy yeye pia ameshiriki kwenye sehemu ya mimi kuwa.
For sure. Kuwa hapo ulipo,
Kuwa hapo ulipo.
So sikuona sababu ya kusema eti brother mimi nakukazia, da huyu Mondi unajua.
yeah, sure. Ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa ile nini ya mapenzi sina
Utanipenda? Utanipenda.
Ah, je, utanipendaje?
Je, utanipenda eh.
Ndio ulipiga tin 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 tin.
Yeah. Tudi alikuwa anaumwa mikono.
Oh.
Yeah, alikuwa ndo ametoka hospitali, alikuwa amepata matatizo ile. Kwa hiyo kidogo kinanda kupiga ilikuwa issue kidogo.
Ishi kidogo eh.
Kwa hiyo nikamsaidia hivyo, lakini sikufanya nyimbo nzima.
Sure.
Ni hicho kipande tu pa mwenye aliendelea na mwenye.
Da.
So sikuwa sababu
Sasa nataka tuzungumze. Sijajua wewe utaamua kuwa free kuzungumza au vipi. Wewe kwa ukikaa ukimwangalia Emma the Boy yule aloanza 2011 hadi hapa ulipofika sasa hivi na mzigo wa shughuli uliofanya kwenye hiki kiwanda cha muziki, are you happy kuwa hapo ulipo sasa hivi hivyo ulivyo?
No.
So what next?
Sisi wanadamu tunasema kuna kupanda na kushuka. Alafu ukikuta umeshuka, usishindane na hiyo hali. Kubali.
Alafu fanyia kazi.
Anza upya. Usilaumu mtu. Ndio nilichoamua mimi. Ndio maana nimesema nimejitoa kwenye lawama ya kusema wewe nilifanya, wewe upokee simu zangu siku hizi na nini, nimeona haisaidii kitu. Sio, umeelewa? Hivi vitu vinaweza kumalizwa kwenye namna nyingine pia nzuri. Kwanza mimi inisaidie kuwa na amani yangu ya moyo bila kuumia kuona mbona yule nilimsaidia saizi ana gari nzuri, anajenga na nini na nini, sijui unajua zinaumiza kama mwanadamu, lakini ni mimi peke yangu nishafanyiwa hivyo.
Yeah. Wapo wengine.
Yeah, kwa hiyo naichukulia ni sehemu ya maisha.
Okay.
Naikubali, nimeipokea na naishi nayo.
Kwamba na wengine wakija pia wafanyiwe hivyo hivyo.
Nope. Watu wanajifunza kutokana na watu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa wajifunze kupitia mimi. Kwa sababu producers wa sasa hivi wamekuta muziki at least uko kwenye sehemu wanaweza kuweka mikataba mkasainishana na nini, lakini mwanzoni haikuwepo hivyo, system haikuwa nzuri kidogo. Sijui watu huyu akulipe asilimia ngapi na nini. Wasanii walikuwa wanaona mieyusho kwa sababu msanii mwenyewe anaanza kwanza, mimi naipataje hela, wewe unataka tugawane. Lakini sasa hizi sehemu ni nyingi kwenye digital platforms na nini na nini huko watu wana endorsement, kuna namna mikataba mnavyosainishana, mimi nataka asilimia 20 kwenye kile unachofanya.
Hivi brother, so far una katika timu ambayo unafanya nayo kazi ili kufuata hizo haki zako, una mwanasheria?
I don't know, bado.
You need one. Bro, unahitajika kuwa na kama itahitajika tukusaidie, sema hata hewani.
I will.
Mimi ninao rafiki zangu ambao ni wanasheria wazuri tu ambao wana deal na hivi vitu ambao tunaweza tukakupa wakakusaidia pia kwenye huo mchakato. Kwa sababu haiwezekani Emma the Boy tunazungumza leo hii, umeona maisha yanayoishi ya Stukiz.
Yeah.
Yani kuna vitu ambavyo wewe umevifanya ambavyo ni publishing tu. Ukishapata ile hakimiliki yako, sijui vitu gani vile, una uwezo wa kuingia sehemu kokota bilioni yako ukakaa kando. Hakuna mtu ambaye anaweza kafurahi bro ukiwa huko hivyo. Trust me, hakuna mtu ambaye anafurahia hiyo hali.
Sure.
So nadhani unahitaji kuwa na mwanasheria, na kama unamhitaji sema tujue tunafanya kama Planet Bongo.
Of course namuhitaji. Namuhitaji sana, lakini mimi ni mtu wa kujitafakari binafsi. Najua mnachotamani nikiseme kwenye namna mnavyoona, mbona kama hautaki kupata haki yako. No, mimi binafsi.
Yaani kiufupi mkubwa, wewe unahitaji msaada. Ni vile tu unachohisi ni kama unaona kuna baadhi ya watu ambao hutaki mfike.
Of course.
Yaani umeona sasa hivi ambavyo kila mtu anafanya shughuli zake, amzungumzi, hakuna ubaya, ndio unatamani muishi hivyo. Which is kwenye biashara kuishi hivyo waga ni ngumu.
Hamna hiyo eh.
Kama kuna mtu mnagombana ni mgombane tu, tujue moja. Sasa ni sio kosa kudai haki yako.
Kabisa.
Which is wewe kwako wewe unajifeel kama wao watajisikia vibaya wewe ukidai haki yako. Ndio maana hata ulivyowatumia hizo spreadsheet afu hawajasign kama hivyo, wanazungusha zungusha wanakula buyu, wewe unaona labda wako busy, which is haitaki kuwa busy when it comes kwenye mali ya mtu, kwenye haki ya mtu.
Umekausha tu. Pesa.
Haki ya mtu waga inachelewa lakini lazima aipate.
For real.
Ehe, sasa wewe ushaona ndo kama hivyo wako busy tuseme.
Hatua gani umechukua?
Yani inabidi kwa sababu mimi najua ile pale inabidi wawekee hata muda.
Yani huwa unawakumbusha kwamba nimekutumia.
Wenzako wanashushaga mangoma, wanashangaa tu ngoma zote zimeshuka pale afu ndo wakutafute wewe. Ubaya ubwela.
Sio mbaya.
Yaani naielewa, lakini nafikiri mimi na mitazamo yangu tofauti.
Najua mna sitaki kusema kwa ubaya. Of course sipendi kuonea huruma. Yani ndio kitu kwenye maisha yangu, sipendi kuonea huruma. Alafu naamini
Kwa sababu kama hawa wote ulikuwa umeweka kwenye line yako, wamekuwa mikononi mwako, wamefanya vitu vizuri mikononi mwako. Hiyo line mliipoteza vipi kiasi kwamba yani hadi sasa hivi mfano ukitaka kumpata mmoja wao labda anasema anataka usaini hapa, inakuwa yani inakuwa kuna ugumu sana.
Inakuwa issue.
Ni hiyo line ilipotea vipi? Kwa sababu ulikuwa uko nao wote, unaangalia mtu kama Diamond, sijui Barnaba, Nandy, Maua Sama, sijui kina Jay Melody anakuona pale mkubwa wa kazi. Hiyo line umeipoteza poteza vipi? Kilitokea kitu gani?
Nafikiri cha kwanza ni baada ya Ruge kufariki, kwa sababu sikuwa na studio maalum, yani kusema unanipata sehemu hiyo hiyo kama ilivyokuwa THT.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulivyosambaratika nikawa niko sehemu tofauti tofauti. Kwa hakuna msanii atakayeweza kukusubiri wewe mpaka upate studio eti ndo aje.
Studio.
Unaelewa?
Da.
So tukaanza kuwa mbali, watu wakakutana na watu wengine, wakafanya vitu vingine, na mimi nikawa na maisha mengine, kuna maisha mengine ya kibinadamu binafsi, naye akaingilia kati.
Hapo ndipo line ikakatika sasa.
Yeah.
Unahisi kufanya kazi chini ya mwamvuli wa taasisi kubwa kama THT ndiko ambako kumepelekea kuto kupata haki zako stahiki na kuto kupata pengine heshima yako ambayo sisi leo tumeitambua? That's why yuko kwenye Planet Bongo sasa hivi, kwa sababu tunakupa heshima yako mkubwa. Unahisi ni hiyo?
Hapana. Hapana. Nafikiri ni kwa mmoja mmoja binafsi, sio kwangu mimi tu. Nafikiri kwa wote hata ambao tulikuwepo THT.
Oh yeah?
Ya, tulifikia hatua ya kuona atafanya mtu fulani au kuna nafasi ya kufika pale tunapopataka. Sijui umeelewa? Sasa ule msaada haupo. Sijui umeelewa?
Yeah.
Ambaye alikuwa anacheza part kubwa.
Ruge.
Sijui umeelewa? Alikuwa anahakikisha vitu vinaenda, anasukuma na vitu vingine. Umeelewa?
Kwa hiyo ina sound kama Ruge angekuwepo sasa hivi,
Kwa hiyo
Ungekuwa mbali zaidi.
hawa vijana wasingekuletea kiburi ambao wanayo sasa hivi.
no, si.
Huo ni ukweli. Kwa namna inavyo sound huo ndio ukweli kwamba kama Ruge angekuwepo wasingeweza kusikilizia split sheet ya wiki 5.
Nafikiri pia isingefika huko kwa sababu kila kitu kingekuwa kimekaa kinavyotakiwa. Sijui umeelewa? Kwa sababu wakati Ruge alikuwepo watu walikuwa bado producers bado hawapati kama wanavyopata sasa hivi. Ukiachana na THT kama THT.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo baada ya yeye kuondoka, dunia imekimbia, watu wakakimbia na wao. Sijui umeelewa? Ndio imeleta hiyo watu kujua okay, kumbe producer mimi nastahili kupata hii hapa na naweza kukaza, sijui unajua. Lakini zamani ulikuwa unawaza nikimkazia huyu, anaweza akaenda sehemu nyingine huyu, nikakosa hela yake.
Si ndio?
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida nyingine. Lakini sasa hizi wewe unataka tutafanya, hutaki basi.
Nenda sehemu nyingine.
Sijui unanielewa? Lakini zamani ulikuwa unaweza kujiwaza, da itakuwaje?
Yupi ambaye ulitumia nguvu yako yani kiasi kwamba uliona kwamba yo Ima the Boy power iko hapa. Yani ukimuona mwenyewe unasema kabisa, unajua yule pale mimi anavyoanza, yani nguvu yangu mimi nilimaliza pale. Yani pale niliweka mafanikio yake unajiona umeparticipate kwa asilimia ngapi?
Inaweza kafika hata 60, 50.
Umevuka nusu.
50. Kwa mafanikio yake sasa hivi? No.
Haya kimuziki.
Ila kwa kumfanya yeye kimuziki 60% ya muziki nimefanya kwa sababu alikuwa mdogo, alikuwa hana nyimbo, kwa sababu nagusagusa ni nyimbo nilimpa mimi ambayo nilimtoa.
Nagusa gusa.
Yes. Sijui umeelewa,
Okay.
Ilikuwa ya kwako.
ilikuwa ya kwangu. Kwa hiyo najisikia raha ninavyomuona na maisha mazuri na nini na nini. Ni mtu ambaye namuona anavyokuwa.
Lakini message ajibu.
Haja spreadsheet.
Na simu apokei.
Wewe unahisi Nandy anasikia raha anavyokuona hivyo?
I don't know, sijui.
Sasa kwa
Na simlaumu, kila mtu ana moyo wake man. Siwezi kumlilia chochote.
Hapo kwa umri wako mzee wangu uliokuwepo kwenye sanaa na muda wote ulioutendea muziki, ukitoa laana vijana wanaipata vizuri kabisa.
kweli watu wanaanguka. Watu wanaanguka.
Kama ndo hivyo kwa love ambayo umeitoa. Yaani najaribu kusikia wewe unaongea hayo ambayo maybe uko nayo, kwa sababu na feel like inawezekana maybe hata wakisikia kupitia Planet Bongo wanaweza wakawiwa labda na hiyo roho ya ubinadamu.
Yeah.
Wakakumbuka hiyo kitu, kwa sababu Mimi ninavyojua mie ni ngumu sana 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 kusahau kila kitu.
Yeah.
Ni ngumu sana.
Huwezi kusahau, huwezi sahau, huwezi sahau.
Which is kadri siku zinavyozidi kwenda wao wanaweza kawa kwa sababu wanacho kitu. Unajua ukishakuwa na kitu huwezi kujali kuhusu mtu ambaye hana kitu.
Na huo ndo ukweli.
Once unakuwa huna kitu unakumbuka kwamba nishawahi kuwa na kitu, which is wewe ndo unapitia hiyo kwamba nishawahi kuwa na kitu, nishawahi kuwa na watu. Mara nyingi ndo inakuwaga hivyo. Maua Sama kwako wewe na yeye kwa upande wake ana participate kwa asilimia ngapi kwenye kile ambacho ulikiweka kwake yeye since way back, kwa maana ya kuwa kwenye sanaa yake, kumsimamia maybe kuhakikisha ngoma zake zinakuwa sawa. Na nilishai kusikia story mara kama mshakuwa sijui wapenzi, na utaniambia ni kweli au uongo.
Na kwa kuongeza basi na kwa kuongeza
Tuendelee, tuendelee.
Tuendelee hapo.
Tuendelee wapi?
Hapo kwenye umeparticipate kwa asilimia ngapi, na ni kweli Maua Sama alikuwa mpenzi wako, mlikuwa mna uhusiano at that time mnafanya kazi?
Nafikiri Maua ni kama Nandy.
Kwamba wote asilimia 60 60.
Ulihusika kwenye kumtoa. Okay.
Yani ni kama Nandy. Ingawa pia yeye anaweza kafika 70.
Ye zaidi.
Anaweza kafika 70 kwa sababu mara nyingi yeye tumekuwa tukifanya pamoja.
Sure.
Unaelewa? Hata kwenye kuandika, kushare, unaelewa? Tofauti kidogo na Nandy, nyimbo zake nyingi na mtu ameshaandika anampa, unaelewa?
Okay.
Tofauti na Maua. Maua mnafanya kitu from the scratch.
Sure.
Unaelewa? Kwa hiyo nimeparticipate tuseme hata kwa asilimia 70. Kama miaka 2 na.
Miaka miwili.
Okay.
Na baada ya kuachana ndo mkastop kufanya kazi
No, mahusiano yalikuwa haiingiliani na habari ya kazi.
na kazi.
Kwa sababu hata mahusiano yangu mimi na yeye hakuna mtu alikuwa anajua mpaka mimi nimekuja kupata ajali.
Mlikuwa hamjaweka public.
Sijui umeelewa.
Hadi ulipokuja kupata ajali?
Nilipopata ajali ndio watu wakagundua.
Ajali, ulipata ajali ya nini?
Nilipata ajali ya gari.
Ya gari.
Ya gari.
Yeah.
Kwa watu walikuja kujuaje wakati wewe umepata ajali?
Sijui umeelewa. So ilikuwa ni mambo yangu binafsi tofauti na kazi. Na ndio maana tulikuwa tunaweza kufanya kazi. Ndivyo vitu vingine ni vitu vingine tofauti na.
Yaani ajali ilifanyaje watu wakajua kama nyinyi mna date?
Okay. Nilipata ajali Tanga, kwa hiyo yeye alikuja. Yani yeye ndo mtu wa kwanza kupigiwa simu, mimi nimepata ajali.
Ajali.
Yeye ndo akapiga simu kwa Ruge.
Okay.
Sijui umenielewa.
Okay. Ulikuwa umemsave vipi mpaka watu walioko katika eneo la ajali wakaona wampigie Maua kabla ya Ruge?
No. Yeye ilikuwa namba yake ni ya mwanzo kabisa. Yaani aliyechukua simu kwa sababu watu waliiba. Nilipinduka kabisa.
Okay.
Kwa hiyo aliyechukua simu, umeelewa? Line namba ya kwanza juu ndio aloipiga. Kwa sababu ndio nilikuwa nawasiliana naye wakati niko njiani.
Ndo ambao ndo.
Nilikuwa naenda nyumbani Tanga.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo alimpigia huyo. Akamwambia mwenye simu amepata ajali, sisi tunachoma laini. Umeelewa?
Hivi yule
Bana, nadhani tulianze sala tatu la Planet Bongo kwa kumaliza tu hapo kwa Maua. Ni yeye kama ex ana feel kitu gani kuhusu wewe? Kuhusu si unazungumza naye umesema mara kadhaa?
Hiyo mimi sijui sasa. No, hatuzungumzi habari ya mahusiano. Ni vitu vingine kabisa.
Ni kuhusu kazi.
Yeah.
Na ni mtu wa aina gani nao kwenye mahusiano?
Anajielewa sana. Smart. Smart. Wife material.
Mpole, mtulivu, anampenda
Smart. Nikikwambia mwanamke smart iko na hiyo full package.
Nakuelewa. Ako na amenyoka.
Yeah.
Basi mkubwa wangu, tulianze sala tatu la Planet Bongo, sala hip hop. Uzuri sala hip hop waga ni saa ambalo linahitaji vitu vinyooke, havitaki kupinda pinda. Kinaitwaje hicho? Kinaitwaje hicho?
Ni float ambayo iko na combination ya kinanda kingine ambacho kinalia kama kina kengele fulani hivi.
Saxo. Kama vile vifilimbi virefu vile.
Filimbi. Yeah.
Basi mimi nikisikia hivi najisikia kulia.
Embu.
Yaani najisikia kulia kabisa yani.
Yaani kama ni pan flute.
Kina feeling fulani hivi ndani yake, si ndivyo eh? Na ndio iko target yako pia. Kwamba lazima mtu ushamwambia ninogeshe penzi lishakolea, sasa ndo unammaliza kwamba sasa yani Feel the difference.
Hiyo nyimbo ilikuwa inahitaji hizo vitu vya asili kidogo.
Okay.
Ndio maana unasikia kama kuna ganuni fulani chini kidogo, hata hizo madufu madufu.
Duf duf.
Ni kwa sababu ya hiyo aina ya muziki ilivyokaa.
Sema uwezo wako.
Aliandika nani hii ngoma? Ngoma aliandika nani?
Nani Aslay.
Aslay Siaka.
Aha.
Hapo alikuwa hajafanya bado Subaraheli.
Sikumbuki ipi ilianza kutoka kati ya Subaleli na hiyo.
Ilianza hii.
Lakini alikuwa tayari wako na project na Nandy, wanakuja pale akina Chambuso na nini.
Si ndio?
Yeah.
Ilikuwa noma.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi wao.
Kufanya kazi. Uwezo wa Ima the Boy unanichanganya sana kusema kweli mwenzenu.
Usilie, usilie.
Kiasi kwamba
Usilie sasa. Febie, usilie bana. Usilie.
siwezi kulia, nimeweza kuzizuia hisia zangu kwa sababu ningekuwa nishalia tangu naanza show. Kwa sababu ni kazi alizozifanya ni kazi ambazo zilitakiwa zimpe pesa nyingi sana. Imagine ma outro kama hayo na vitu kama hivyo hapo.
Big money.
Tukibaki pale kwa Maua Sama, ulipata wapi nguvu ya kumintroduce msanii mpya wa kike tena anafanya R&B, muziki ambao kwetu ilikuwa ni ngumu kidogo kwa msanii kusogea kwa namna moja ama nyingine?
Sure.
Six yetu na Mwana FA.
Okay.
Mwana FA aliomba Ruge amsupport kwa sababu yeye alikuwa na mambo mengi kidogo.
Maua Sama.
Kwa hiyo alikuwa yuko chini ya Mwana FA, lakini anakuja THT.
Okay. THT.
Kwa hiyo hakuwa direct moja kwa moja. Sijui unanielewa, kwa sababu alikuwa tayari ameshatoa ile nyimbo yake ya mwanzo ile. Kabla ambazo nimefanya mimi.
Okay. Naitwa Never.
Inaitwaje ile nyimbo?
Ngoja ni search hapa.
Inaitwaje ile nyimbo nimesahau. Nyimbo yake ya kwanza kabisa alikuwa amefanya.
Okay.
Ile ameshuti mweza. Sio kama ipo kusema inaitwa
Close. When I close my eyes.
Close. No, Close My Eyes nimefanya mimi.
Anasema
I'm so nini, I'm so crazy, crazy boy.
Yeah. Ewa. Yeah, alikuwa ameshafanya ile.
Sende mbali nami nataka uwe karibu nami.
So ndo akaja THT. Alikuwa anaimba sana Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuweka na ndio hata hizo mabani uwe sijui sisikii hazikuwa maneno rahisi kwake. Kwenye kushare ndo zimekuja hizo. Hilo lifanye leo Kiswahili, hiyo melody ifanye leo Kiswahili kwa sababu unaoimbia ni Waswahili. Hata kama target yako ni mbele.
Oh yeah.
Kwa namna yako wewe huwezi kwenda haraka hivi.
Okay, kwa hiyo umehusika sana hapo kwenye kuishape.
Ndio maana nimesema yeye ana 70% kwake.
Sema ngoma ambazo umefanya na watoto wa kike wengi noma mkubwa wangu.
Kali.
Kwa watoto wa kike wa sasa hivi hao ambao wapo kwenye game, yupi ambaye unamuona kabisa ile unamuona ameshafanya kazi na wengine unasema kabisa yule wakinipa yule watu watachanganyikiwa
Sisikii. Akija kwangu.
Kwanza mimi napenda watoto wa kike.
Kufanya nao kazi.
Yaani wasanii wa kike. Kwa sababu mimi naona wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko watoto wa kiume. Yaani wana nafasi kubwa kwenye game.
kuliko watoto wa kiume.
Yeah, kwa hiyo namuona Yami,
Yami.
Okay.
Zuchu,
Zuchu. Nasema kwa Zuchu yule ukikutana naye yule mtafanya kitu itakuwa hatari mkubwa.
namuona nani Zuchu?
Yule Zuchu Zuchu kwanza.
Zuchu. Hata Yami.
Zuchu, Yami,
Yami naye akikutana na baadhi ya watu ambao wanaojua muziki, umeona yule Yami akikutana kina Kimambo hivi Kimaima the Boy noma.
Yami ana urecho. Ana urecho fulani.
Sasa yule Zuchu mara kadhaa nimemsikia kwenye midundo, unajua Yami anabadilika midundo ya watu wengi, ma feeling, kapiga Kimambo, kapiga nani.
yeah.
Yule Zuchu mara nyingi unamsikia tu Zombie, Troni, Liza.
Liza.
Yupo kwenye ile Pluto sound bado bado yani. Kwaona akitoka kidogo huko akakutana na mtu kama Ima the Boy ndo unamuona yule Zuhura kwamba
Kwani Ima sasa hivi ushakufanya kazi na msanii ambaye yuko kwenye mainstream sasa hivi yani? Hivi karibuni?
Labda Kayumba.
Amfanya Kayumba eh?
Na Kayumba na nyimbo mbili. Yep.
Okay, basi.
Nafikiri.
Hamna msanii ambaye umewahi kugombana naye ambaye kwa namna moja ama nyingine hadi sasa hivi
Hatuzungumzi? Hapana.
hata kununiana, kurushiana maneno hivi?
Hamna.
Sasa kwa nini hawakutendei wema wakati uliwatendea wema?
Yaani ni binadamu.
Umehusika kwenye ngoma ya Nisamee ya Alikiba na Baraka Da Prince
Ngatele. Baraka.
Yeah.
ambao sasa hivi kama hazichomi hivi, najua utakuwa umezisikia. Wakati unarekodi ile moment ilikuwaje? Kwa sababu ni ngoma ambayo I say noma na nusu, na ulitaja Ufoya kati ya ngoma zako favorite, hujataja Onea kwamba Nisamee ni ngoma ambayo unaikubali sana ya Baraka Da Prince na Alikiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati unafanya ile kazi, share na sisi moment ambayo pengine watu wanaweza kuwa interested nao na wakajua utokeaji wake ilikuwaje.
Nisamee yenyewe ilikuwa pia ni kama Wahaladea Barnaba.
Okay.
Nilikuwa nimeshapiga muziki. Kwa hiyo Baraka alikuwa anakujaga sana THT. Akatoka kwenye mambo yake akapita kumsalimia Ruge, wakaja tu studio pa one time, unajua zile. Kwa hiyo alipokuja nikamsikilizisha. Nilipomsikilizisha akapenda. Ndo akaanza kuandika. Alipomaliza kuandika, nakumbuka Aidan alikuwepo. Tukauliza Aidan, unaonaje Ali akifanya? Akaambia Ali atapenda.
Okay.
Kwa akapigiwa Ali. Andika.
Kwenye Nisamee.
Ni sehemu chache ambayo alikuwa tu alimungunya neno ndio ulikuwa unaondoa, lakini hakuandika.
Ali freestyle mwanzo hadi mwisho.
Du.
Nafikiri hata clip yake ya studio session nafikiri nishaiona sehemu, mimi sina, lakini niliiona ile wakati tunafanya ile
Okay.
Si ndio anasema ole ole.
freestyle. Yes, yeah.
Sema alimfua mle Baraka.
Vibaya mno.
Kakubaliana.
Walivuana of course.
Ila mfalme alimnyoosha bwana Da Prince. Da Prince na yeye anajua hilo.
Okay.
Sema wewe, nishagundua kitu kimoja kwenye masuala ya collab, huwa sichukui take yako kuhusu mfalme.
Kwa nini?
Ushampitisha, ushasema kwamba Afrika Mashariki hakuna mtu anaweza kumkalisha.
King Kiba? King Kiba ukikutana naye kwenye ngoma. Sasa imagine lile verse kama ali freestyle liko hivyo.
Mbona verse la Baraka kali sana pia.
No, sasa ni kali, ni kali.
Ni kali kweli, ngoma yote kali, mkikutana watu wawili verse zote zinakuwa kali.
Zinakuwa kali.
Shida kuna mmoja ambaye lazima amfue mwenzie.
Eti
Ulikuwa unamalizia kwa ile ali freestyle akiwa studio pale.
Nani?
Alikiba.
King Kiba ali freestyle mule ikaondoka.
Yeah, ali freestyle ni sehemu chache ambazo alitoa maneno ambayo labda alikuwa amemungunya kati na freestyle kuweka sawa. Ndio vibe lililokuwa limepatikana hapo. Yaani hakuna kwamba naomba nikasikilize nyumbani, sijui ngoja nisikilize.
Wakati huo upendo ulikuwa
Bas. Na nani anaji mmeona venyewe ambavyo mfalme alishusha balaa. Unajua kuna kuimba na kushusha balaa. Shout to the Prince by the way. Mwanae sana Schneider Info. Familia.
wakati huo ulikuwa na upendo tu fresh zinachoma, kulikuwa hamna noma yoyote.
I don't know man, fresh tu kama kawaida.
Sema zamani nimegundua kulikuwa kuna love ya kutosha, unajua eh?
Yeah.
Yaani kwenye story zetu nyingi hapo unatuambia kwamba watu wanakuja studio, wengine wanakuta ngoma zimeandikwa na msanii fulani na wanaimba na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Upendo huo ulikuwepo kipindi hicho. Sasa hivi mtu ukimwandikia mtu afu hajakutaja kidogo tu vita.
Watu wanadai hadi melody.
Yeah. Ndio nasema kwamba nani imebadilika tofauti na zamani. Watu walikuwa wanafanya kama family. Hatarajii utanipa nini. Napenda hichi bwana kinakufaa wewe. Si umeelewa? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia hata wakina Dito, wakina Amini, wakina Barnaba, kuna nyimbo za kwao wamewapa wakina Lina, wamewapa wakina Recho, si umeelewa?
Yeah.
Kwa mfano nyimbo ya Sio Kiza Pombe Baba, nyimbo ya Barnaba.
Ya Mwasiti.
Yeah, ni nyimbo ya Barnaba na ilikuwa haikimbii.
Ilikuwa Barnaba ile.
Ilikuwa iko slow.
Sio kisa pombe mama.
Ilikuwa taratibu kabisa, yani sio hivyo hata unavyoimba.
Ilikuwa slow zaidi.
Alikuwa anapiga kwa gitaa, lakini kama Lonely ya Lina.
Lonely, lonely ni
Ilikuwa Barnaba bado. Si umeelewa? Ukiona mwanaume unaimbaje Lonely Lonely vile umelegealegea namna gani?
Inakuwa uongo kweli.
Imba wewe ndege mnana. Si umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa na mapenzi kwanza, alafu habari ya utanipa nini ni wewe mwenyewe ukijisikia.
Baadaye.
Lakini saa hizi kwa sababu ni biashara na watoto wanajisahau, tunaanza hivi, mimi unanipa hichi, unasemaje? Uwezi basi fresh, wapo wengine.
Tuachane nayo.
Kuna AI pia baba, katumie.
Katumie yai.
Ila michango siku.
Creativity yangu mimi ambayo ulikuwa unahitaji, unaitakiwa uilipie hiki, imeshindikana, au mimi maelekezo yangu ni 1 2 3, uwezi. Basi
Mimi kuna kitu
AI yenyewe unalipia.
sasa kule tunalipa kidogo, ukija huku tunakamuana, huku mimi mpaka tunakufa, mimi tunakulana.
Jamani, ulishafanya naye kazi?
No.
Hamjawahi kufanya kabisa?
Nifanya na Ringtone na Charles Clinton kwa THT moja moja.
kuna kitu nataka nikushauri kuhusiana na Marioo. Kwa sababu mimi sina hakika kama ulivyomwambia Marioo au kwa sababu scenario hujaiweka sana wazi hiyo moment hiyo unajaribu kumwambia Marioo kwamba nenda kapambane, wewe kijana unaweza ukafanya vitu vyako Mpango wakati anamuona kabisa bosi yule pale, mchongo huu hapa. Ushaelewa, watu wana support vitu, ngoma zako zinachezwa zikitoka hapa. Sina hakika kama yeye alichukulia hivyo ambavyo ulivyomaanisha. Yaani mimi nahisi inabidi uzungumze kwanza na Omari ili ujue kasimama wapi mpaka sasa hivi.
Ah, okay.
Isingekuwa wewe unasema yeye alichukulia poa, kumbe anakuona snitch ambao ulikuwa unataka ukate maisha, kwa sababu ulikata mfereji ambao ulikuwa una riziki za watu wengi wameshapita kabla yake, na yeye anaamini angeweza kupita hapo.
Si, kama unavyosema, anawezekana labda yeye akuchukulia hivyo, lakini kwetu sisi, mimi na Dito ambaye tulimwambia kwamba hapana, wewe nafikiri usijiunge na THT. Umeelewa, unaweza kuja kama familia, lakini wewe toa ngoma kama ngoma. Toa ngoma zako. Ni kali, yani bado hapo ulipo wewe uhitaji tena kukaa hapa. Wewe unahitaji ngoma kwenu. Ambayo alikuwa ameshafanya na Aba, sida kugumu ile. Sio, umeelewa? Akatoa, si yule ametoka. Kwa hiyo yeye kama alikuwa amehisi kama amebahatisha, no, tuliona. Yaani mimi niliona na Dito aliona. Na ndio maana ilikuwa rahisi kumwambia Kwa upendo, sio kwa sababu eti we hapa tena unakuja unaongezeka, wapo wakina Alice, sijui wapo wakina Jema, wapo wakina Madai. THT kwa napokea wewe njoo tu.
Hivi baada ya hapo ulifanikiwa kuongea na Marioo baada ya hiyo convo ya kuwe na Dito, mlishawahi kuzungumza tena?
No.
Ndio maana nahisi
Kama Marioo mwenyewe sijaonana naye na miaka kama sijui ngapi.
Ndio maana nahisi kuna kitu hapo.
Karibu 8. Yeah.
Kwa sababu hata hivyo isingekuwa haina hisia zozote. Kuna ile ushafanikiwa. Da blaza, unajua ulinishauri kitu cha maana sana bro wangu. Thank you.
Ukikutana naye au ushajaribu hata kumtafuta maybe?
Kumtafuta
Yaani kumcheki tu yule mdogo wangu vipi?
hizo zinaumiza zaidi. Yani it's better upo, nimekuona Instagram, nimelike, nimecomment, umeona hujaona, lakini nikikucheki mara mbili mara tatu umeni blue tick, alafu nimeona dakika moja iliyopita umepandisha status kwenye WhatsApp, maana yake uhitaji, sijui unanielewa.
Kumcheki mtu? Kuliko kumtafuta. Hiyo uongo.
Kwa hiyo lazima utumie ukiuba, kuwa mtu mzima, usisumbue watu.
Sure. Ndo alifanya hivyo.
Kwanza wale ni wadogo zangu wa mbali sana, eh?
Alifanya hivyo. Alifanya hivyo Omari.
Sijui niisemeje. Nafikiri yeye ni miongoni mwa wanaofanya hivyo pia.
Yani kwa maana ishe kutokea umesikia kwa watu.
Na kwa hiyo pia siwezi yep, ishatokea, nishapiga.
Au ushae kumcheck, ushae kumpigia simu
Yeah, nishapiga na simu. Kwa hiyo sitaki kuangusha lawama.
na message bi
Anasemaje yeye yani ulipopiga simu au hakupokea?
Hapana.
Au unaweza kusema tukajua yani kwamba labda kijana hana adabu au vipi?
No, hakuna baya ambayo amenijibu. Hakuna baya ambayo amenijibu. Ni kawaida, ni hata wewe inawezekana kuna mtu anakupigia ukamwambia nitakucheki afu usimcheki. Kwa hiyo huwezi kusema ni makusudi amekudharau au ni nini, inawezekana naye amegafilika. Hata wewe pia unaza kwako, hata mimi naweza kwangu, naweza nikamwambia wewe mwanangu Rich nitakupigia afu nisikupigie wiki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kutoa lawama.
Nataka nijue kitu kimoja. The boy, ni ulikuwa unamcheki kwa maana ya kuzungumza naye wewe kama kaka na akiwa kama mdogo wako, au ulikuwa unamcheki kwa sababu ya kazi?
Vilikuwa ni vitu viwili vya tofauti. Kuna mimi binafsi, lakini pia ilikuwa kuna kazi.
Ambayo ulikuwa unataka mfanye yote.
Sio ya kufanya naye.
Sio yeye.
Sio mimi kufanya naye.
Sio wewe.
Ilikuwa hii ni issue ya kazi nyingine tu tofauti ya mziki, lakini.
Ulikuwa unampa deal.
Yeah.
Da. Too bad for the game. Nikimcheki uongee naye mnaweza mkazungumza.
ampigie hapa hivi unasubiri idhini katika hii hali.
Kama anapatikana mpigie.
Hii hali ni kusolve mchongo tu. Saidia baba. Yaani kama kuna uwezekano ukavutwa mkonga hapa tukaliweka sawa hili swala, mimi nataka mambo yafike huko. Kwa sababu jana unajua Ima, mimi natamani sana kukusikia kwenye game.
Yeah.
Alafu nahisi kama kwa namna ambavyo ulivyopitia wewe, nahisi kama kuna namna pia unaishi, kuna dunia umeitengeneza kwenye kichwa chako ambayo hiyo dunia pia inawezekana ina ukweli au inawezekana pia haipo kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hawa ambao wanaishi in real time, wanafanya michongo zao, tunaona wanaenda wana perform, wanafanya michongo alafu nawe unahisi kwamba da, unajua huyu mwanangu nimemcheki hivi, nimemtumia hiki hajajibu, sitaki kumsumbua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushanielewa? Wakati huo pia watu siku hizi wana ile kauli ile ya fedha kesi ile, ikibidi force mpaka iwe, ikibidi force, eneo ambalo wengi tunatamani ukae hapo. Sasa wasanii wako wakubwa waliowatengeneza sasa hivi hamfanyi mitikasi mingi sana. Kwa nini kufikiria kwanza mwanzo kutafuta dogo fulani hivi mjanja mjanja ambaye ana talanta, watu kama kina Udede wale,